Yes, bila shaka uko fresh kabisa mtazamaji wa J19 Michezo, sehemu ambapo unapata update mbalimbali za kimichezo. Kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa. Na kubwa zaidi, wananchi, nazungumzia Young Africans wakiwa na paredi kubwa kabisa ya kuonyesha makombe yao. Kama unavyotazama, mashabiki wengi wamejitokeza barabarani kuweza kutembea na wananchi kuelekea katika, nazungumzia eneo lao au makao makuu yao Jangwani, kwa ajili ya kuweza kuonyesha yale makombe ambayo wameweza kuchukua katika msimu hapa wa leo. Nazungumzia katika msimu wa mwaka 2022 2023. Na katika msimu wote tujue kwamba Young Africans ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ndio bingwa wa FA, wameweza kufika katika hatua ya fainali ya shirikisho Afrika. So moja ya mafanikio makubwa sana katika msimu hapa Young Africans wameweza kufanya. Lakini katika siku ya leo, moja ya kitu ambacho cha kufurahisha zaidi walipopita katika, nazungumzia pale Msimbazi kwa watani wao wa jadi Simba Sport, tunaangalia mafataki ambayo walikuwa wakiwekwa pale, lakini kikubwa zaidi kinachofurahisha kwa mashabiki wa Simba, wao walikuwa wakiendelea kupeperusha bendera zao vyema kabisa kwa kuonyesha wapo na wenyewe na hawaogopi na vitu kama hivyo. Msanii mkubwa Tanzania Diamond Platnumz, yeye ndo atakuwa anawaburudisha Young Africans na mashabiki wa soka wakiwepo Jangwani. Kikubwa zaidi, endelea kuitazama J19 Michezo kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa. Bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo. Karibu.